Hii ni OnePlus Smartwatch. Bana, tunajua kwamba hivi karibuni OnePlus wenyewe waliweza kuzindua product zao tatu. Hapa tunazungumzia smartphone mbili pamoja na hii saa ya OnePlus Smartwatch. Lakini pia OnePlus kwenye upande wa smartphone niliweza kuzifanyia review na video yake nisha upload, link iko description, unaweza ukaicheck au kwenye i button. Sasa tukiingia kwenye upande wa smartwatch, tunaona hii ni smartwatch yenye design nzuri sana. Kwanza inakuja na button mbili, ambapo button moja itakuwa imeandikwa jina la OnePlus. Sasa material ambayo yametumika kutengeneza hii saa ni stainless steel, ambao anasema kwamba stainless steel ni material ambayo hawezi akapata kutu, lakini pia ni material ambayo anaweza akavumilia muda mrefu ya. Sasa tukiangalia kioo cha hii saa ni kwamba kiko curved, yani kiko curved inaonyesha kwamba ni kama kimeingia ndani ya hii frame nzima ya saa ya. Lakini pia hii saa itakuwa na watch face ya 46 mm, yani hiyo ndio ukubwa wa display. Lakini kioo chake kitakuwa kina urefu wa inchi 1.39, ambayo itakuwa ni AMOLED display yenye 326 ppi. Yani hii ni resolution nzuri sana ambayo itakusaidia hata bila kuona pixel, yani huwezi kuona pixel zozote ambazo zinaweza kukusumbua ya. Sasa hii saa ina sensor nyingi sana. Ina blood sense, ina blood oxygen sensor, heart rate sensor, acceleration sensor, gyroscope sensor, geometric sensor, air pressure sensor pamoja na GPS ya. Kwa mfano umepanda mlimani, unataka kujua kiwango chako cha oxygen kwenye damu kiko kiasi gani, kwa sababu unajua pale utakapoenda juu zaidi inaonyesha kwamba oxygen inapungua kwenye mazingira ya umbali mrefu. Sasa hii saa itakuwezesha kujua kwamba kama unapata oxygen ya kutosha kwenye mwili wako au haupati oxygen ya kutosha kwenye mwili wako. Hii inaweza kuwasaidia kama ni watu wenye matatizo, basi inaweza kuwasaidia kweli kweli. Na hiyo ndio kazi kubwa ya blood oxygen sensor. Lakini kuna heart rate sensor ambao unaweza ukasense mapigo ya moyo ukiwa unafanya labda mazoezi, kama mapigo ya moyo yameenda zaidi au labda yako chini zaidi, hii saa itakwenda kujulisha. Na pale utakapokuwa unakimbia, basi itakuwa inakupa data za acceleration, umekimbia speed ya kiasi gani na umbali wa kiasi gani, kwa sababu hii saa inakuja na GPS, hizo kazi zote inafanya. Na hizi data utakuwa unazipata zinatumwa kwenye simu yako moja kwa moja ya. Lakini hii saa inafanya na kazi zingine, unaweza ukamonitor sleeping data zako, yani ukiwa umelala, basi hii saa itakuwa inakusanya data moja kwa moja kwamba blood oxygen labda ulivyolala, ulilalia labda pua labda nini, ulikuwa unapata blood oxygen ndogo, basi hii saa itakuwa inakujulisha. Na lakini pia kikubwa, hii saa ina support 110 workout modes. Sasa inamaanisha kwamba itakupa categories mbalimbali za mazoezi zaidi ya 110 ya kupiga push up, kukimbia, kufanya mazoezi mbalimbali. Hii saa itakuwa inakwambia jinsi ya kuyafanya haya mazoezi vizuri zaidi ili kupunguza calories, yani kupunguza labda mafuta mwilini nini. Kwa hiyo ni saa nzuri sana. Sasa lakini hii saa inakuja na audio player. Sasa pale kama umeenda kukimbia lakini hautaki kwenda na simu yako, sasa unaweza ukaingiza miziki zaidi ya 500 kwenye hii saa na moja kwa moja ukaconnect na earbuds zako kwa kutumia Bluetooth, basi ukawa uko tayari kuendelea kula ngoma huku ukiwa unakimbia ya. Sasa kitu kingine ni kwamba hii saa inakuja na IP68 water resistance ya. Sasa unaweza ukaogelea au ukachezea matope, mchanga nini, basi hii saa haiwezi ikadhurika na kitu chochote ya. Ni saa nzuri sana ya. Lakini sasa tunajua kwamba OnePlus wenyewe wana TV zao walizilaunch nadhani mwaka jana. Sasa hii saa unaweza ukaiconnect na TV ya OnePlus moja kwa moja, unaweza ukabadilisha channel ukapunguza sauti. Lakini kuna feature moja ambayo mimi nilipenda, na nadhani hata kama ipo siku moja wataamua kutoa TV zao, basi moja kwa moja naomba wa apply hii feature. Ni pale utakapokuwa unaangalia TV afu kwa bahati mbaya ukalala. Sasa kama nilivyosema, hii app hii saa inaweza ikatrack ukiwa umelala, ikajua kama umelala au umeamka, basi moja kwa moja pale utakapokuwa umelala huku unaangalia TV, hii saa baada ya dakika 30 itaweza kuzima TV yenyewe na kukuacha ukilala bila usumbufu wote. Ni feature nzuri sana yeah. Sasa kwenye feature ambayo tunaona hii saa imefanya vizuri zaidi kuliko iPhone ni kwenye upande wa chaji.
Yani betri linaweza likakaa kwa siku gani? Tunaona kwenye simu za Apple, kwenye smartwatch za Apple tunaona zinaweza zikakaa na chaji kwa siku mbili tu. Hii smartwatch za OnePlus zitakuwa na uwezo wa kukaa na chaji hadi wiki mbili ya. Na kwa wale watumiaji wakubwa basi inaweza kukaa na chaji hadi kwa wiki moja. Hii ni hatari kweli kweli. Na pia unaweza ukapata chaji ya kukaa nayo hadi wiki moja kwa dakika 20. Tunaona tofauti kwenye smartwatch za Apple, unaweza ikaiweke kuchaji hadi ikajaa ndani ya masaa 2. Kwa hiyo unaona OnePlus wamejaribu kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye upande wa betri na chaji kwa ujumla. Sasa tukiingia kwenye price, hii saa ya OnePlus itakuwa inauzwa $159. Sasa tukiconvert kibongo bongo, hii ni kama 361,000 kama tukiassume dola ni 2275. By the way, asanteni kuangalia hii video, tupia comment yako kama umeelewa hii saa ya OnePlus. Ya, jina langu ni Jmax, tunaangalia Maxtech TV. Tutakutana kwa video nyingine.